Naitwa Happy Magoha kama tulivyotambulishana hapo awali, na karibuni katika mada ya kwanza. Sasa naenda kuwasilisha mada ambayo inahusiana usalama wa chakula, aflatoxin challenge and its health and economic effect. Kwa hiyo tutaongelea aflatoxin ni nini, lakini je, hiyo aflatoxin imetokea wapi katika ule mjumuisho mzima wa usalama wa chakula. Kwa hiyo na kwa nini tunaongelea usalama wa chakula na ili swala la aflatoxin linaingiaje pale kwenye usalama wa chakula. Sasa sumukuvu ni nini? Hiyo mycotoxins. Sumukuvu kwa ujumla ni kemikali ambayo inazalishwa na fungus na fungi ambayo kwa Kiswahili tunaita kuvu, na ndio maana tumekuja na hilo neno la sumukuvu. Kwa hiyo ni sumu, ni kemikali ambayo inazalishwa na kuvu. Sasa hawa kuvu wanapatikana wapi? Hawa kuvu huwa wapo tu naturally, lakini inategemea na hali ya hewa. Kwa hiyo mara nyingi kuvu wanapatikana kwenye udongo, lakini na wenyewe wanachochewa na mazingira halisi ya eneo husika. Kwa mfano, uwepo wa unyevunyevu na joto ambao linamfanya yule kimelea wa kuvu aweze kuota na kuchafua mazao na kuzalisha sumukuvu hapo baadaye. Lakini sasa hii sumukuvu inachafua vyakula kama tulivyosema, hiyo nafaka tutaona hapo mbele, lakini pamoja na vyakula vya wanyama. Lakini ubaya zaidi wa swala zima la hii sumukuvu ni kwamba hauwezi ukaiondoa kwa kupika. Unajua, kukiwa na wadudu vimelea kama microorganism, kama bakteria tunasema, ama fungi wenyewe, kabla hajatengeneza sumu, ukipika kile chakula ni kwamba wale wadudu watakufa. Lakini kama kile chakula kitakuwa sumukuvu, ameshatengeneza sumukuvu kwenye kile chakula, ile sumukuvu haitaweza kuondolewa na joto la kupika. Kwa hiyo hiyo ndio maana inafanya kwamba hili tatizo linakuwa ni kubwa, na tatizo hili lina madhara, na lina madhara ya muda mrefu na madhara ya muda mfupi. Sasa tukiongelea sumukuvu kwa ujumla bila kuingia ndani kwenye hayo majina mengine magumu magumu, tunaposema aflatoxin ni aina mojawapo ya sumukuvu. Kwa hiyo aflatoxin ni aina mojawapo ya sumukuvu. Sumukuvu ziko za aina nyingi, ziko zaidi ya 100, lakini zile ambazo ni muhimu kubwa tano ni kama zinavyoonekana pale juu. Lakini tunaongelea zaidi aflatoxin. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa aflatoxin ni mkubwa zaidi ukilinganisha na hizo aina nyingine za sumu. Lakini vile vile aflatoxin ishafanyiwa utafiti na kuonekana wazi kwamba inaleta kansa kwa binadamu. Kwa hiyo ndio maana yenyewe tayari wameshaweza kutambua kwamba inaleta kansa kwa binadamu, tofauti na sumu nyingine. Kwa mfano hiyo fumonisin wanasema ni possible inaweza ikacause, lakini kwa aflatoxin yenyewe ishahakikishiwa kwamba inaleta kansa. Sasa ni mazao gani ambayo yanashambuliwa kwa urahisi? Mazao yanayoshambuliwa sana ni kama mahindi, mtama, hizi mbegu za mafuta kama alizeti, viungo kama pilipili manga ama turmeric, hii manjano, tangawizi, na zenyewe zinaweza zikaathirika na sumukuvu ya aina ya aflatoxin. Lakini kwa Tanzania, vyakula ambavyo vimeonekana vinaathirika zaidi na sumu aina ya aflatoxin ni mahindi na karanga, ambako uchafuzi wake unazidi viwango na ambao pia umeweza kupelekea kuleta madhara yaliyotokea hapa nchini, ambao kama alivyosema mkurugenzi wa usalama wa chakula, watu walipoteza maisha. Tuelewane hapo eh? Sio kila chakula chenye kuvu kina sumu kuvu, lakini kuvu wakiwepo kunakuwa na uwezekano kwamba wanaweza wakawa wamezalisha sumu kuvu. Aflatoxin haionekani kwa macho, lazima upime, haina harufu, haina ladha. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni rahisi kukitambua kwenye chakula mpaka ukapime, ila ni kuhakikisha kwamba tuweze kuzuia uzalishwaji wa kuvu kwenye vyakula vyetu, ambao kuvu wanazalishwa kukiwepo na unyevu na kukiwepo na hali ya hewa ya joto. Kwa hiyo anayewasilisha mada atakayefuata atatoa kwa undani ni jinsi gani ya kuweza kuzuia. Lakini tunasema kwamba hili tatizo ni complex kwa sababu linaathiri mazao yakiwa shambani, lakini vile vile linaweza likaathiri mazao baada ya kuvunwa. Na Kitu kingine ni kwamba madhara yake makubwa yanakwenda katika sekta tatu. Masuala ya afya, masuala ya uchumi na biashara, lakini vile vile kwenye food and nutrition security. Sasa kama alivyosema awali mratibu wa mradi, swala la uchafuzi wa sumukuvu sio la Tanzania peke yake. Ni swala la nchi za Afrika ambazo ziko kwenye ukanda wa Tropic ambao tunasema unakuwa na mazingira wezeshi kwa ajili ya kuvu kuota, ambako na kuvu wakishaota ndio wanaweza wakazalisha sumukuvu.
Nitapita haraka haraka kama nilivyoelekezwa. Nitawapitisha kwenye management ya aflatoxin kidogo, lakini natamani ningezungumza maneno machache kabla sijaendelea, kwa sababu ni jambo ambalo mimi kabla ya kupata uelewa kidogo ilinisumbua, lakini nafikiri na wenzangu pia. Nilitaka nisisitize kidogo, japo wenzangu walishazungumzia kuhusu sumukuvu, poisonous chemical. Zamani nafikiri wengine kama mimi pia nilikuwa nafikiri ama nikifika sehemu nataka nipewe chakula cha moto, kwa sababu nilikuwa naogopa sumu kuvu. Wakati nilikuwa sielewi vizuri, nafikiri kuna wengine kama mimi, lakini nikaja kugundua kwamba kuvu na sumu ni vitu viwili tofauti. Naomba hapo tuelewe, ili wote kwa pamoja tuwe na uelewa pamoja vizuri kabisa, na turipoti hivyo kwamba sumu kuvu anaweza akafa kweli kwa temperature ya kawaida, joto la kawaida kwenye 40 anakufa. I mean kuvu, sumu ile, yule anayesababisha ile sumu. Lakini sumu kama sumu haiwezi kufa haraka. Kwa hiyo ina maana yule mdudu akishazalisha ile sumu, hata yeye asipokuwepo kwenye yale mazingira, basi bado ile sumu itakuwepo. Sawa sawa. Tatizo hili kwa nini linakuwa ni kubwa na linakuwa ni complex? Moja, uhitaji wa mbegu bora unakuwa ni mkubwa kuliko upatikanaji. Hiyo pia ni changamoto ambayo tunatakiwa tujue kwa nini, kwa namna gani ambayo ina contribute tatizo la sumukuvu, kwamba mkulima analazimika kutumia local and improved varieties kwa sababu ya ule upatikanaji. Hiyo ni supply. Namba mbili, tunazungumzia zao la mahindi ni cross pollinated kwa nature biologically. Sasa mahindi kwa kawaida huwezi ku control. Kwa mfano tunaweza kugundua kama sisi wagunduzi ukapata ambayo labda yana ukinzani dhidi ya sumukuvu, lakini kwa asili ya mwingiliano mwingine kapanda ambayo sio improved. Kwa hiyo ule mwingiliano wa kigenetics lazima utakuja kuhakikisha kwamba yanakuwa baadaye dhaifu. Kwa hiyo huwezi kucontrol moja kwa moja, durable resistance haitakuwa guaranteed. Katika hiyo. Yeah, the issue of aflatoxin is new. Kama tulivyoona ni tatizo mpya kidogo. Kwa hiyo a lot of studies, a lot of information hazipatikani. Kwa hiyo study nyingi zinahitajika. TANPAC wanafanya hivyo, wamesomesha na watu wako shule, lakini still kuna a lot of gaps ambazo zinatakiwa ziwe filled. Lakini inakuwa highly conditioned na kitu kinaitwa G by E interaction. Ni complex kwa maana ya kwamba kwa nini imetokea sehemu fulani na sehemu fulani yenye mazingira kama hayo haijatokea. Lakini pia tunapozungumzia disease triangle, ule pembe tatu ya ugonjwa, tunazungumzia host, pathogen, environment. Sasa mdudu anayesababisha ama kuvu anayesababisha hiyo sumu anabadilika badilika kulingana na hiyo mazingira. Kwa hiyo kama inakuwa highly conditioned na hiyo kitu inaitwa G by E, yani genetic na environmental interaction, huwezi ukaashua kwamba sehemu fulani wapo, sehemu fulani hawapo. Ni kitu ambacho kinabadilika badilika.